Sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 11. Lakini kabla hatujasoma maneno haya, naomba nifafanue vitu vichache. Jambo la kwanza, naomba nieleze maana halisi ya kuambatana ni nini. Maana halisi ya kuambatana ni nini? Kuambatana ni hali au tendo la makubaliano au kuelewana na mtu juu ya malengo na makusudi yapasayo kutimizwa baina ya watu hao. Tarudia, neno halisi kuambatana maana yake ni nini? Hapo sijafafanua unaambatana na nani. Neno msingi ya kuambatana ni hali au tendo la makubaliano au kuelewana na mtu juu ya malengo na makusudi yapasayo kutimizwa baina ya watu hao. Tunapozungumza, lakini pia kuambatana huendana na makubaliano ama mapatano baina ya watu. Najitahidi niweze kufundisha ili tuende pamoja. Kwa hiyo tumeona hapa, rekebishie mic hiyo hai. Kwa hiyo tunaona hapa ya kwamba neno yasema ni makubaliano, ni makubaliano baina ya watu wawili au mtu na kikundi, ni makubaliano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaenda kujifunza kwa habari ya mapatano au kuambatana na mtu, kwenda pamoja. Kwa hiyo nimefafanua nikasema, tunaposema kuambatana, kwanza kuwe na makubaliano. Kuwe na nini? Makubaliano baina ya pande mbili, pande ya kwanza na pande ya pili, wameelewana, wanaenda pamoja. Kwa nini wanaweza kupatana? Kwa nini tunasema kuambatana? Ili wafikie lengo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika maisha yetu tuko na mambo mengi ya kiutumishi. Kwa hiyo nasema yanaenda pamoja na makubaliano, lakini sio makubaliano tu, maelewano juu ya jambo fulani ili kutimiza malengo na makusudi yapasayo kutimizwa baina ya watu hao. Tunamaanisha kwamba sisi tumeokoka, tumejinasibisha, tumejipambanua ya kwamba tumeokoka. Maana yake siku ya kwanza ulipomwamini Yesu ulianza kutengeneza makubaliano, mapatano, maelewano na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa kila mmoja mmoja wetu ulipookoka kuanza safari hiyo, nikikuuliza hivi, wewe kwa nini uko kanisani hapa? Utaniambia nimeokoka, lakini sio kuokoka tu, nataraji kurithi uzima wa milele. Nataraji kurithi uzima wa milele. Kwa hiyo kuna process, kuna hatua. Kwa hiyo huyo uliyemkiri, uliyemkubali akuongoze sasa, anasema lazima kuwe na makubaliano, makubaliano yako kadhaa wa kadhaa. Cha kwanza tunajifunza kila siku habari ya kutenda dhambi, usifanye dhambi, uzuie ibada na kadhalika. Lakini pia lazima tuelewane, umwelewe huyo unayemtarajia ili ufikie malengo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tumaini ama lengo, makusudi mahususi ya wewe, lengo kuu ni lipi? Ukiulizwa mchana wa leo, kwa nini uko hapa? Lengo kuu ni lipi? Ni kurithi uzima wa milele. Ndiyo lengo kuu, yanafuata mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, mara nyingi watu ni mashabiki tu. Kuna watu kanisani ni mashabiki.
Yaani mara nyingi tukiangalia mtu anaweza kuwa ni shabiki tu, anakuja, nimekuja hapa, yaani yeye ni shabiki tu, anapenda watu wanavyoimba, wanavyocheza, ni shabiki tu, ni shabiki kama washabiki wa mpira. Mwingine anapenda Simba na Yanga, mwingine Simba, mwingine Yanga, mwingine Manchester. Lakini anasema mara nyingi watu ni washabiki. Unasema mtu mshabiki, unasema ni mtu apendaye sana jambo au kitu fulani, lakini sio mfuasi. Kwa kuna shabiki na mfuasi. Huyu mfuasi ni mtu gani? Mfuasi ni mtu anayefuata maadili ya mafunzo fulani. Mfuasi ni mtu anayefuata maadili ya mafunzo fulani. Huyo ni mfuasi. Kumbuka ndani yake kuna maadili, maana yake kuna kanuni na taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupunge mkono kama tuko pamoja. Shabiki huyu mtu anapenda sana jambo au kitu fulani, anapenda sana, anapenda, anapenda, anapenda tu. Lakini huyu mfuasi, huyu ni mtu anayefuata maadili ya mafunzo fulani. Kwa hiyo kuna shabiki na kuna mfuasi. Muulize jirani yako, wewe ni shabiki au ni mfuasi? Wewe umekaa hapo na mwenzako, muulize, wewe ni shabiki au ni mfuasi? Nataka nimwombe Roho Mtakatifu akuongoze katika neno hili, ni la msingi sana. Kila mmoja anatakiwa aelewe.
Amen.
Wako watu wamezoelea ibada ya kila siku. Mimi nataka nifundishe, lakini namsihi Roho Mtakatifu kadri ninavyoenda, kila mmoja aendelee kutambua, aendelee kuelewa. Uendelee kuelewa ya kwamba sisi tumepatana. Sisi tumepatana, maana yake tunaambatana na Mungu mwenyewe.
Amen.
Tumekubali kutembea naye. Tumekubali atufundishe. Sisi ni wafuasi, sio mashabiki. Ni wafuasi wa Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama uko ndani, uko mahali hapa, tambua ya kwamba unaweza ukajipata. Inawezekana wewe ni shabiki, ni sawa, it is okay. Lakini neno la mchana la leo nitaka kukufundisha namna ya kuambatana na Mungu katika kufikia malengo ambayo Mungu mwenyewe ameyaweka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama wewe utakuwa ni shabiki, utoke kwenye ushabiki uende sasa kwenye ufuasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hebu nisome hapo Wafalme wa Pili, nitasoma. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Bali wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua. Nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, nitakuacha, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Eliya akalitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku na huku, na hawa wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya moyo wako, na kuomba maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako Utalipata? La, kuliona hulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto ikawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, "Baba yangu, baba, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake!" Asimwone tena kabisa. Akishika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akisema, akasimama katika ukingo wa Yordani. Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, "Yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?" Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kuna jambo moja nataka tujifunze hapa. Tunaona habari ya Eliya na Elisha. Hapa tuko Betheli, tuna kiongozi wetu mchungaji kiongozi Elika na msaidizi na wazee wa kanisa na washirika wote. Sasa Bwana anataka mchana wa leo utambue ya kwamba yale makubaliano ambayo Mungu ametupatia, punguza hiyo haya, yale makubaliano ambayo Mungu ametupatia katika safari ya kufikia lengo letu kuu. Lengo letu kuu hapa ni kulisi ufalme wa Mungu, ni kulisi ufalme wa nani? Wa Mungu. Sasa kuna mchakato na kuna hatua mbalimbali za kufanya. Tumepewa walezi wa kutulea, wa kutufundisha tupate maadili. Kwa hiyo katika mchakato huo, kumbuka ya kwamba tumesema kiini cha somo kinasema kuambatana. Maana yake ni kutembea pamoja pasipo kuachana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukisema ya kwamba kuambatana, tumesema ndani yake kuna malengo, kuna makubaliano, kuna makusudi. Sasa kusudi letu kuu moja ambalo tunalichuchumilia na tunalitaraji ni kuulisi ufalme wa Mungu. Sasa katika safari yetu ya kwenda mbinguni, wapendwa, mchana wa leo naomba unielewe na Roho Mtakatifu akuguse ya kwamba ni lazima kuambatana, kwenda pamoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chora mchoro uone kule juu kuna mchungaji wako kiongozi, chini pale kuna wazee wa kanisa, wanafuatia kuna mashemasi na kuna washirika, kuna viongozi wa idara. Hiyo ni chains ambayo inataka kuambatana, kama ni solid, kushikamana, kwenda pamoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tunapokuja kuangalia maandiko haya picture, angalia kwamba tumemwona kuna Eliya na kuna Elisha, kuna Eliya na kuna Elisha. Huyu Elisha alikuwa ni mfuasi wa Eliya, lakini ndani yake kulikuwa na matamanio aliyokuwa anataka ayapate kutoka kwa nani? Kwa Eliya. Na Biblia inatufundisha hapa, inatuongoza, tumesoma. Angalia ile hatua aliyoenda nayo Elisha, aliyotembea nayo Elisha, alizungushwa katika kufikia lengo. Nimemchukua sasa, tunamwangalia Elisha na Eliya, na wewe unamwangalia Mungu mwenyewe, lakini ndani ya Mungu mwenyewe kuna viongozi ambao Mungu amewaweka ili wakufundishe upate maadili ya kufikia lile lengo na makusudi ambalo Mungu mwenyewe ameliweka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunaposoma maandiko haya tunaangalia hii habari ya Elisha na Eliya, tunaangalia jinsi Eliya na Elisha, kwa maana ya kwamba Elisha alikuwa anatumainia kwa Elisha aweze kupata kile ambacho alikuwa nacho Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaanza kuangalia maandiko haya, yanatufundisha vizuri sana. Angalia mtumishi huyu alivyoteseka. Inasema ya kwamba Eliya akamwambia Elisha, hapo wanazungumza, akamwambia tafadhali kaa hapa, kaa hapa. Kumbuka ya kwamba Elisha anatumaini, anachuchumilia kitu kukipata ndani ya Eliya. Sasa anamwambia wewe kaa Anamwambia kaa hapa. Angalia anavyosema. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli, huo ni mji mwingine. Anajibu Elisha anamwambia hapana, anamwambia akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, maana yake kama mapatano yetu, makubaliano yetu, jinsi roho mwenyewe aishivyo. Elisha anasema hivi, sitakuacha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema na nataka Roho Mtakatifu akufundishe na ukifikie kitu ambacho Mungu mwenyewe amepanga kufundishe mchana wa leo. Tunapomtazama Elisha na Eliya, sisi Eliya wetu leo hapa ni Elika. Bwana Yesu asifiwe sana. Eliya wetu, mimi Eliya wangu ni Elika. Sasa Elika ananiambia hivi, Mwalimu Samuel, kaa hapa mimi nitembee. Maana yake katika huduma aliyoibeba anataka aende ng'ambo nyingine, anataka apande kiwango, halafu anakwambia kaa hapa mimi nipande kiwango kingine. Halafu Elisha anasema hapana, maana tuna mapatano, maana tuna makubaliano. Anamwambia hapana, kama roho yako ishivyo sitakuacha. Basi hiyo ni hatua ya kwanza. Wasema basi wakaacha, wakashuka, wakaenda, wakatambua. Maana yake walikuwa katika kiwango hiki cha utukufu, wameenda utukufu mwingine. Wamefika hapo, anamwambia hapana, sasa nikubakishe hapa. Punguza hiyo hali, naumiza watu masikio. Nikubakishe hapa. Angalia, tunazungumza ya kwamba wewe mshirika wa Betheli uko na kiwango ambacho unacho ulipo hapo, kuna kiwango ambacho unacho cha kiroho umekishikilia.
Amen. Amen.
Sasa Elika anasimama, anapanda juu zaidi, anakwambia baki hapo. Na wewe Elisha anasema hapana. Kwa nini? Anataka kutoka hatua nyingine kwenda hatua nyingine. Sasa ameshikamana naye, ameambatana na Elisha na Eliya. Biblia inasema hivi, akamwambia basi wana wa manabii waliokuwako Betheli, wako Betheli hapo. Wakamwambia Elisha, hivi unatambua ya kwamba mtumishi wako leo atakuacha? Anasema natambua, anajielewa. Tunazungumza ufahamu wa kiroho, kila mmoja anapasa kuwa na ufahamu wa kimungu, wapi anatembea, wapi anaelekea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wako shagalabagala tu kanisani, yani wapo wapo tu shagalabagala. Sikiliza, maana wa manabii tungesema kwa mafundisho haya, tungezungumza ya kwamba ni watu wa kawaida wasioelewa, hawakuelewa Elisha anataka nini. Wewe umekaa hapa uelewe unataka nini, utakuwa unashangaa. Ukimwona fulani anapanda juu, unaanza kushangaa. Ukimwona fulani anapanda juu, unaanza kushangaa. Sasa hapa Elisha anasema ninafahamu kabisa. Alikuwa na ufahamu wa kimungu, alikuwa na uelewa kabisa ya kwamba huyu mtumwa wangu, mtumishi nayemtegemea, yuko leo anatwaliwa na mimi, na kuna kitu ambacho nimepanga, nimemwomba Bwana aweze kunipatia.
Amen.
Akasema hapana, rasha, akakataa. Natambua hiyo ilikuwa ni safari ya Betheli. Biblia inasema wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana ataondolewa kwako leo? Akasema natambua. Elisha akamwambia, tafadhali huyu kaa hapa Elisha, kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko, wameenda ng'ambo nyingine, wameenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii tungezungumza kwamba uko katika sehemu fulani, sasa umeshapanda hatua ya pili, sasa unaambiwa kaa hapa, mimi niende ng'ambo nyingine, niende hatua nyingine. Huyu Elisha anamwambia Eliya, hapana, na mimi natarajia, na mimi na matumaini ya kupata maradufu ya Yesu asifiwe sana. Wakatoka sehemu ya pili, wakatembea. Kilitokea nini? Anasema walipokuwa wako Yeriko, akasema kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Elisha akamwambia ng'ambo ya tatu, akamwambia tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Hiyo ni sehemu ya tatu, niende ng'ambo nyingine. Akasema kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. It is a process. Hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, bila kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mara ngapi wewe umekata tamaa? Ni mara ngapi umekata tamaa? Wameenda hatua ya kwanza Betheli, wameenda Yeriko, wameenda Yordan. Kwa nini? Tunazungumza kuambatana au kwenda pamoja, kutembea ili kufikia lengo lililokusudiwa, kufikia makusudi ambayo Mungu mwenyewe anayo ndani ya moyo wako. Lakini kufikia makusudi ambayo Mungu amepanga juu ya maisha yako, ni lazima kuwe na utii, ni lazima kuwe na kutokukata tamaa. Ukikata tamaa hufikii malengo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, niwaambie mchana wa leo, kuna kupanda kiroho kutoka ng'ambo nyingine kwenda ng'ambo nyingine, kutoka ng'ambo nyingine kwenda ng'ambo nyingine. Kuna kupanda kiroho kutoka sehemu ya chini kwenda juu, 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 mpaka juu zaidi. Sasa watu wamezoea, wanakuja ibadani, wamezoea tu kwamba kutakuwa na sifa, wataimba watoto, wataimba vijana, mazoea, mazoea. Pale ulipookoka uliweka mapatano na Mungu mwenyewe ya kwamba moyo wangu na roho yangu inachuchumilia taji niweze kuulisi uzima wa milele. Sasa hapa kuna michakato iko mingi, michakato iliyopo ni mingi, na Mungu mwenyewe ameweka viongozi wa kutufundisha. Tumesema mapatano au kuambatana ni sharti kuwemo ndani na maadili na mafunzo, kutembea kile ambacho Mungu amekuahidia. Kuna mambo ya wewe kuyatimiza ili uweze kuyafikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wamezoea kabisa, yaani it is a normal thing, mazoea tu ya kawaida kabisa. Yaani mtu ukimwambia kuanzia Januari mpaka sasa hivi Desemba, sasa tuko Januari, mwaka mpya, tunaanza mwaka mpya, muulize ni kipi cha kimungu ambacho halisia umeona ya kwamba nimepanda kiwango kipi? Nilikuwa sehemu gani? Niko sasa, niko mahali hapa. Tafakari mwenyewe, maana kila mmoja ameshika, ana roho yake. Kulisi uzima wa milele utarisi moyo wako mwenyewe, roho yako mwenyewe, sio mke wako, sio watoto wako, sio jirani, sio nani, ni wewe mwenyewe. Lakini katika hatua ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwenda hatua nyingine, jiulize mwenyewe, toka nimemaliza mwaka mwingine 2025, je, nilikuwa katika hatua hii, nikapanda kwenda hatua hii, nikaenda hatua hii, nikapanda juu zaidi, tena niko mahali hapa. Jiulize mwenyewe. Tumekuwa ndio maana ibada zingine ngumu kabisa, watu wanakuja tu kwa mazoea, mazoea, mazoea. Umezoea tu kuja ibadani, unaoga tu Jumapili, ukimuuliza unaenda kufanya nini, haelewi. Ukimuuliza hapa sasa hivi waimbaji wameimba nini, nichanganulie wimbo wa kwanza watoto, umejifunza nini? Hakuna. Nichanganulie wimbo wa vijana, umejifunza nini? Hakuna. Kila kitu ni empty. Mazoea. Changanua, umekaa ibadani, umekaa hapo, umepotea. Si bora ungejiondokea na kufanya biashara zingine.
Amen.
Umekaa hapo umejifunza nini? Wewe unashangilia na unashangilia muda ya sawa. Hebu niambie, kwenye wimbo watoto pale wameimba pale mwanzo pale, umejifunza nini? Ni mtihani. Haya, twende wimbo wa vijana wameimba hapa. What have you learned? Hakuna kitu.
Haya, kwaya wakuu wameimba hapa, hakuna sifa na mikono yake ilikuwa inapiga makofi. Umejifunza nini? Hakuna. Everything hakuna, ni mazoea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mtu anajiita eti yeye ni mfuasi wa Yesu Kristo, halafu hakuna funzo hata hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mchana wa leo nataka nikwambie ya kwamba katika mapatano ambayo Yesu mwenyewe ameyaweka baina yako na yeye mwenyewe, anataka ujifunze mafunzo na akupandishe ng'ambo nyingine kwenda nyingine, akupandishe kutoka chini mpaka juu.
Amen.
Ni lazima kuja ibadani utafakari na ujielewe. Angalia tunaposoma maandiko hapa, ukiangalia nimechukua mfano huu wa Elisha na Eliya. Kipi kilitokea baada ya Elisha kupokea maradufu ya moyo wa Eliya? What happened? Kilitokea nini? Ni ishara na maajabu mengi alifanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana roho ya Eliya ilikaa ndani yake. Kipi kilitokea? Kilitokea nini? Kilitokea nini baada ya Elisha mwenyewe kwenda? Alipata changamoto nyingi. Kaa hapa mtumishi wa Bwana, nenda hapa, kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa. Alitembea, alisema hapana, mimi naambatana na wewe mpaka mwisho, ninaambatana na wewe mpaka mwisho, kuanzia ng'ambo, kuanzia hatua ya kwanza kwenda hatua ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma hapa mstari wa 9 anasema, haleluya. Mstari wa 9 anasema, hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Tunazungumza, tunaposoma wapendwa, Biblia inatufundisha kujifunza yale waliopitia wenzetu na mafanikio waliokutana nayo. Huyu mtu alikuwa ameambatana na Eliya kuanzia mwanzo, lakini pia alikuwa na nguvu ya kiungu ndani yake. Alikuwa anatambua majira na nyakati na kipi kinaenda kutokea mbele. Alitambua kabisa ya kwamba Elisha anaenda kutwaliwa na akiniacha, na mimi nataka ile nguvu aliyonayo, kama ni Elika tunaye hapa, ile nguvu aliyonayo Elika ya kutumika kwa uaminifu, kwa nguvu, anachuchumilia, unang'ang'ania, na mimi niwe nayo, isiyo hadisi, sio hadisi. Kwa hiyo Elisha alichokuwa amekikamata, amekishikilia, kwa sababu moja, alikuwa na nguvu ya Mungu ndani yake. Pili, alitambua kinaenda kutokea nini. Alijua kabisa huyu ninayeambatana naye, niliyepatana naye, anaenda kutwaliwa, na akishatwaliwa, na mimi nataka niwe kama yeye. Mchana wa leo, maana yako mambo mengi. Kama wewe mwenyewe ujielewe ni sawa, kama ni shabiki ni sawa, kama wewe ni shabiki no problem, lakini kama wewe ni mfuasi, tambua ya kwamba kuna mambo ya kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapo, tumeona, nimesoma maandiko hapo. Maandiko yanatufundisha na kueleza sehemu ya moyo ya roho ya Eliya. Elisha alifanikiwa kuipata kwa tabu, kwa shida. Hivi je, mnafikiri kwenda mbinguni ni simple simple tu? Yaani simple simple tu, yani naenda mbinguni. Simple simple. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine binadamu, mimi ni mwalimu professional, mwalimu, naelewa. Hata ninapofundisha hapa naelewa. Kuna watu wanasikiliza, wengine hawasikilizi. Kwa sababu nimesoma ile na psychology miaka 5, psychology miaka 5, miwili kwa mitatu.
Amen.
Kuna shabiki na kuna mfuasi. Sasa wapendwa, kufika mbinguni sio simple, ni kazi. Sio simple simple tu, yaani umekaa nyumbani umelala umenini, unaenda. Si, ni kazi. Ni kazi, watu wa Mungu niwaambie. Kufika mbinguni utatumia nauli zako kuja kanisani, utatoa sadaka. Kama wewe ni shabiki, timu itatwaliwa, utabaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Timu itatwaliwa, wewe utabaki. Wewe si ni shabiki? Tumesema yule mfuasi anajifunza mafunzo, maadili ya kile anachokichuchumia kukipata. Kwa hiyo maana kama tumeweka neno mafunzo, maana kama hujafuzu hutafanya, hutafanikiwa. Mafunzo. Kwa hiyo ni hatua, ni process. Kwa wapendwa, tukija kanisani hapa, be serious.
Amen.
Unatoka hapa, umetoka hatua moja, umeenda hatua ya pili. Unatembea, unatembea. Lakini tukifika hapa kama boshe, kama mashabiki, tutaondoka. Ukiulizwa hata wachezaji huwajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kitabu hiki utaona mbele kipi kitokea. Mungu ni mwaminifu sana. Kazi aliyoifanya Elisha baada ya Eliya ilikuwa ni kubwa sana, na mnajua kubwa kuliko. Kwa hiyo tuna mambo ya kujifunza katika haya. Lazima ukubali kulipa gharama. Mambo ya kujifunza ili kupata mafanikio kutoka kwa mtu unayeambatana naye. Cha kwanza tumesema lazima ukubali kulipa gharama. Lazima ukubali kulipa gharama. The cost. You should be able to pay the cost. Lazima uwe na uhakika, uwe na uwezo wa kulipa gharama. Sio rahisi rahisi. It is not simple. Sio rahisi. Sio rahisi. Anasema Elisha aliamua kulipa gharama na kuamua kuambatana na Eliya muda wote. Tumeona gharama kubwa. Hivi ungekuwa ni wewe, ingekuwa ni wewe hapa nyumbani Elisha, ninaenda Masumbwe, hapana kuna mpaka. Yaani unazungushwa zungushwa sehemu tatu zote. Sasa mazungusho hayo mimi nayachota, ninayaweka katika ulimwengu wa roho. Maana yake wewe ulipo hapo unatakiwa kupanda kiwango kwenda kiwango kingine. Ni lazima ulipe gharama. Gharama tu sio pesa. Gharama za wokovu ni kufunga. Gharama za wokovu ni mapambano.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa leo ukigusa kidogo unapotea wiki nzima. Anasema hivyo hivyo katika maisha yetu. Kumbuka unahitaji mtu wa kuambatana naye, yaani wa kukuangalia kile unachokifanya. Tunahitaji kupata mtu wa kumwangalizia. Wokovu ni sawa na wanafunzi, sawa na wanafunzi vilaza shuleni. Yaani yeye hashughuliki kusoma wewe. Anatarajia tu fulani akisoma atakuwa anachungulia na angalia. Anakopia. Sasa sio hivyo watu wa Mungu. Tunajifunza hapa. Nikiangalia kila mmoja wetu hapa ana cha kufanya, ana karama amepewa. Kila mmoja wetu anacho, kila mmoja, ili kukifikia. Tunapozungumza leo kwa kufikia, maana yake unapoenda katika process ya wokovu, kuna hatua unaipiga. Kuna Mungu ameweka karama ndani ya moyo wako. Sasa kuna mtu ambaye karama hiyo hiyo ulionayo anayo mwenzako kubwa kuliko wewe. Tunatakiwa kuangalia. Elisha aliangalia kwa Eliya mambo ambayo Eliya alikuwa akiyafanya, na yeye akatamani, na mimi nataka niwe kama huyu huyu. Ndiyo maana aling'ang'ana, kwa sababu alikuwa na matamanio, alikuwa ametamani kuwa na, yani alimuona kama ni mentor wake, ni mtu.
Wa kujifunza kwake. Kwa hiyo alitamani, lakini kulikuwa na trouble, kulikuwa na changamoto nyingi, ndio akavumilia, akalipa gharama za muda na mambo mengine mengi. Kama wewe unataka kuwa mwimbaji, mwangalie anayeimba vizuri na umfuate na utii masharti ili uyafikie. Tunayemtazama sisi leo hii, mchana wa leo, ni Yesu Kristo mwenyewe, maana yeye tunamwangalia, alishinda pale msalabani, mateso yote alishinda. Wewe unataka kumwangalia nani? Mwangalie Yesu. Yesu wa Bethsaida. Tunaye Yesu mwenyewe ambaye yuko anaongozwa na Elika, ambaye amemweka pale kwa ajili ya kutuongoza tupate mafunzo. Kuna mambo mengine nikitaja Elika watu wanachukia, ila binadamu ana shida. Tunapozungumza Elika ni kwamba sio Elika unavyomuona, ni Mungu mwenyewe ndani yake. Mungu alimpa upendeleo. Sasa akimpa upendeleo, kuna karama ameweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amempa nini? Upendeleo. Ni neema ya Mungu. Sasa tunapozungumza kwamba ni lazima kulipa gharama, nasema tunaangalia kitabu tulichosoma hapa cha Eliya na Elisha. Huyu Elisha alilipa gharama kubwa, alikuwa akimwangalia Eliya, alifanya mambo mengi, Elisha naye akawa na matamanio. Kwa hiyo unaona hapo anatembezwa na anasema mtu ambaye uwe na mtu ambaye utaamua kuambatana naye mpaka upate hicho kitu kama anacho au kama alichonacho kile ukifikie, ufanikiwe. Nimezungumzia karama, nazungumzia kwa maana kuna karama nyingi kanisani za uimbaji, uinjilisti, ushemasi, mahubiri na kadhalika. Sasa sisi kama watu wa Mungu tunatakiwa tuangaliane kila mmoja mmoja. Mimi nimwangalie Mr. Damiani ana uwezo gani, natamani kuwa kama yeye na nitembee naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia anasema jua kuwa tunahitajiana sana, tunahitajiana. Cha kujifunza hapa, kila mmoja anamhitaji mwingine, tunahitajiana. Mimi nakuhitaji wewe, wewe unanihitaji mimi. Anasema Elisha aliambatana na Eliya kuanzia Gilgali kwenda Betheli na kuelekea Yeriko hadi Yordani bila kukata tamaa. Huko njiani tunawaona, anasema tunaona kuna maneno Eliya anamwambia Elisha, kaa hapa. Ili Elisha alipambana na Elisha alipambana, hakutaka kabisa kuendelea mbele mpaka alipofanikiwa. Alipambana naye, alipambana naye, alitembea naye, alikuwa na kuambiwa kaa hapa sana, ukate tamaa, wewe kaa hapa, mimi niende mbele. Lakini kwa sababu alijua ya kwamba kipi anakitaka juu ya Eliya. Tunaona kuna wana wa manabii hata hawakuwaza chochote kuhusu kuambatana na Eliya, ila waliambatana naye njiani. Amini, Eliya aliambatana naye njiani, ili Elisha aliamua kukaza mpaka mwisho, mpaka alipopata sehemu ya roho ya Eliya. Maana yake ni hivi, ndani ya kanisa hapa, kama wewe ni shabiki, kama wewe ni mfuasi, wale mashabiki wanakuwa hawaelewi wanapoelekea, wapo tu kushangilia. Wewe ukiwa ni mfuasi, ambatana, ambatana, shikamana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyu Elisha hakukata tamaa. Hapa tunajifunza ili uweze kupata vitu vikubwa kama mtu yule ambaye unajifunza kwake, unapaswa kuwa na nguvu ya kuambatana bila kukata tamaa. Wewe unataka kujifunza kwa yule pale, sasa unatakiwa usikate tamaa. Sisi tunajifunza kwa kiongozi wetu wa kanisani na wengine, hatupaswi kukata tamaa. Ili tufikie makubaliano, mafanikio yetu, ni lazima tukubali kutokata tamaa. Lakini anasema haijalishi Dhoruba gani njiani, bali unapaswa kuendelea kukaza mpaka mwisho. Nimesema mwanzo, kwenda mbinguni sio sipo, ni kukaza, ni kukazana, ni kukazana, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pungia mikono mama hivi, mwambie jirani yako ni kukazana, ni kukazana, sio sipo. Tatu, unahitaji kujifunza kwa waliokutangulia ili uweze kupata uzoefu wa kujifunza. Ni lazima upate kujifunza kwa wengine, ni lazima upate kujifunza kwa wengine. Wokovu huu tunapanda kiwango hadi kiwango kingine kila siku, watakiwa ujifunze kwa wengine, tamanio la kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima ujifunze kwa mwingine. Unamwona binti fulani anakazana maombi, jifunze kwake. Bidii, fanya bidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tujifunze kwa wengine. Kwa nini? Hii inakuja hivi, tunaona hapa, tunaona wakati Eliya yuko na Elisha. Eliya anafanya muujiza kwa kugawanya maji ya mto Yordani. Tumeona, tumesoma hapa. Akachukua vazi lake akapiga maji yakasambaa, kavu akapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona, lakini anasema hapa Elisha anajifunza, kumbe vitu hivi vinawezekana na mimi nitaweza kufanya kwa uwezo wa Mungu. Anajua kabisa. Kama tumesoma, umeangalia vizuri, akata narudi. Walipopiga maji yakagawanyika, akapita, yakarudi maji, yakaendelea kwenye asili yake ya kutembea. Wameenda. Eliya ametwaliwa, atapita wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule uliyemtegemea ametwaliwa, ameondoka, atapita wapi? Kumbe huyu alikuwa ni mjanja sana, alikuwa akijifunza kila siku, alikuwa anajifunza, anajifunza. Huyu ninayetazamia, huyu Eliya wangu, anajifunza anayofanya, anaangalia. Tunatakiwa tujifunze kwa waliofanikiwa. Wao wanafanya nini? Wanafanyaje? Ndio unaona muujiza wa kwanza anaufanya Elisha pale, anatoka huko naye anasema si Bwana alichukua vazi na mimi nachukua vazi sasa, nachukua maji na anapita. Kumbe inawezekana, anatiwa nguvu, anatembea tembea, halafu kasome miujiza ambayo alifanya baada ya hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hizi spika zinasumbua, mara inakata hiyo, mara inaongeza. Kwa hiyo ni changamoto, tuvumiliane kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sasa ni saa 7 tunastafika hata na nusu, lakini naona watu wanachoka. Jifunze kwa waliofanikiwa. Kwa tunamuona hapo Elisha anachukua, anapiga maji, yanasambaa, anapita hapo katikati pakavu, anajitia moyo, anaendelea mbele. Kumbuka ya kwamba tayari ameshapokea maradufu. Unapokubali kukaa kujifunza na kuambatana, unapata uzoefu wa kufanya mambo makubwa. Hii itakutengenezea imani kubwa. Hivyo kubali kuambatana, kubali kutembea na Yesu, kubali kuambatana na huyo mshirika unayemwona yuko vizuri kiroho, kubali kutembea na mchungaji wako, kubali kutembea na menta wako. Menta ni yule unayeangalizia kwake matendo mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mambo makubwa. Pia unapotaka kujifunza kwa mtu aliyekutangulia, lazima uwe tayari kufuata kanuni na taratibu ambazo atakupatia. Yesu mwenyewe ana kanuni, Yesu mwenyewe ana taratibu zake, Bwana mwenyewe ana kanuni zake, ni kuzitii. Saa ingine ni kuvumilia, ni kujitahidi. Bwana Yesu asifiwe.
Sana. Bwana Yesu asifiwe. Kaa darasani, twende pamoja. Wapendwa, tunasema hapa, nimesema pia, unapotaka kujifunza kwa mtu aliyekutangulia lazima uwe tayari kufuata kanuni na taratibu. Sasa wewe mpendwa, wewe Mkristo, wewe mlokole, wewe Mpentekoste, umeokoka, unampenda Yesu, fuata kanuni na taratibu zake. Taratibu zake zinakuja kudhihirishwa na taratibu za kikanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba mnisikilize hapa. Kanuni na taratibu, kanuni na taratibu za kiungu, za kimungu zinakuja kudhihirishwa na utaratibu wa kanisa. Watu hawaelewi hapo na mmekata fuvu kweli kweli. Narudia tena, kanuni na taratibu za Mungu mwenyewe, za Yesu mwenyewe, kanuni na taratibu za Mungu mwenyewe, za Yesu mwenyewe zinakuja kudhihirishwa na taratibu za kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Taratibu za kanisa zimesetiwa, zimewekwa ili huyu mfuasi aendelee kujifunza kila siku, kwa sababu wanajua usipojifunza kila siku utaanguka, utadondoka. Kwa hiyo ninakusihi mchana wa leo uelewe ya kwamba kanuni na taratibu za kiungu za Mungu mwenyewe, si alikuchagua, si uliokoka ukakubali, ili uweze kufikia lile lengo ambalo liko ndani ya moyo wako. Mimi Mwalimu Samuel, lengo kubwa katika maisha yangu ya Ukristo ni kwenda mbinguni, maana ya kwamba nikakae na Yesu mwenyewe. Sasa nina mchakato wa kufikia hilo lengo. Ili nifikie hilo lengo, niko chini ya taratibu, zile kanuni za kimungu zimewekwa ndani ya kanisa. Maana nivumilie, nijitahidi ili niweze kuzikamilisha, ili sasa niweze kupandishwa kutoka ng'ambo ya chini kwenda ng'ambo ya juu. Ukija Jumatano, ukaja Ijumaa, unaongezeka, unapata maarifa, unapata maadili ya kimungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, acha kabisa kutafakari kuhusu ninachosoma hapa. Acha kabisa. Iko hivi. Wewe na familia yako umetoka nyumbani kwako ukaja mpaka hapa. Kichwani mwako kuna kaungu kamo ndani kana kusukuma sukuma, ingalau unajitahidi kidogo. Unakuja mpaka kanisani hapa, lakini shetani anaweka zoruba, anakuchanganya. Unakuwa ujielewielewi hata kanisani ujielewi, uko tu, lakini ukikaa vizuri, unapenda Mungu, unakuja kanisani tena, tena Jumapili nyingine. Sasa tunaposema huyu Yesu ana kanuni zake, ana taratibu zake. Sasa ili tuende pamoja, tuna hizi association, tuna hii makanisa. Haya makanisa kazi yake ni kukulea wewe, ni kunilea mimi, ili lile kusudi nililonalo ndani mwangu ya kwamba nisi ufalme ninalikamilisha kupitia kanuni na taratibu za kanisa. Nikija ibadani napata maarifa, ninamwona fulani anachekelea, ana amani, najifunza kwake. Kadhalika namna hiyo, wanasema watu it is a gradual change, ni hatua ndogo ndogo ya mabadiliko, ni kubadilika taratibu taratibu, unabadilika mdogo mdogo, unabadilika. Kwa nini? The only source of change, yaani sehemu halisia ya kubadilika ni kufuata kanuni na taratibu za kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe kaa kama picha, mimi nafundisha nikimaliza nimalize, si nimeambiwa nifundishe. Nikimaliza naondoka, hujaelewa shauri yako. Mimi nishamaliza. Kwa hiyo utajua mwenyewe. Nasema tunaona hapa Eliya Tunaona hapa Eliya akimwambia Elisha, nisikilize, nisikilize. Tunaona hapa Eliya akimwambia Elisha akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona utalipata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafikiri hapa Elisha alipewa kanuni gani? Alizingatia. Elisha aliambiwa hivi, wana wa Mungu, aliambiwa hivi, ukiniona tu wakati nitakapokuwa ninaondoka tayari umepata. Hukuniona utapata. Sasa hiyo kanuni aliizingatia, hakuidondosha njiani, hakuidondosha mwisho, alitembea nayo, hakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimpa kanuni na taratibu kuwa anapaswa kukesha mpaka atakapomuona akiondolewa, ndipo atapata, ila asipomwona hataweza kupata. Lakini Elisha aliweza kufuatilia zote, aliweza kufuatilia kanuni zote mpaka mwisho, lakini alishindwa. Leo hii vijana wengi, waumini wengi wanatamani kuwa kama watu fulani, lakini hawako tayari kufuata taratibu na kanuni za kuwawezesha kufikia matamanio yao. Wewe hapo ulipo, wewe naongea na wewe ulipo hapo, wewe hapo ulipo hapo, kuwa tayari kufuata kanuni na taratibu ili uweze kufikia malengo yako. Watu wengi hutaka njia za mkato tu, mkato tu, simple simple, kama nilivyosema, simple. Sisi kwenye walimu huu, unaingia darasani, umeandaa kipindi, mwalimu unaumia kweli, umekomaa, unataka wanafunzi yote yafaulu, yaani umepambana, unaingia darasani, unafundisha, ukiwaangalia hivi wamekaa, kuna lingine halizingatii kabisa, unaona labda kesho labda itabadilika, unapambana, unafundisha tena, unasikiliza, ndio inashuka za chini, unasema labda kesho tena, unapambana, yaani wewe ni unaumia, unafundisha, unafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi nyinyi naulize, kwani unafikiri mchungaji haumii kuhusu sisi? Anapambana, anahangaika. Hebu fungua macho yako ya kiroho, fungua masikio usikie vizuri. Huyu ni Yesu mwenyewe anazungumza. Anapambana kweli kweli, anapambana mno. Halafu sasa yeye usifikiri hajui, anatujua wote, kila mmoja anatujua. Wewe fanya mbamba huko, zunguka kote kote, anatujua vyema. Nimetoa mfano wa mwalimu, mimi ni mwalimu. Kwa hiyo ile unaona mwalimu anafundisha, ana matamanio ya kwamba hakuna mwalimu duniani ambaye anafundisha wanafunzi wafeli, hayupo. Hakuna mwalimu ambaye anataka wanafunzi wake wafeli au wafaulu tu hapa, hayupo. Kwenye ulimwengu wa roho ukimfunua kwa mfano iliko ukamwona, anahangaika, ana orodha ya kila mmoja, anaona unachuchumia, mara uje kanisani, mara usije, mara uwe mkali. Wengine wanakuwa moto moto hapa, siku zingine moto moto, wiki la moto, wiki inayofuata chini. It is a trouble. Kazi kweli kweli. Yaani mimi ningelikuwa mchungaji ningefukuza nikabaki na watu wawili hata na mke wangu, kwa sababu nilikuwa nasema nina mshahara, nitapata hela, nitanunua nini. Kwa hiyo sitegemei sadaka za washirika wala nini. Kwa hiyo ningefukuza nabaki na watu wachache tu. Mwingine hapa ni moto moto moto, ikija wiki hiyo yuko moto moto, after one week chini kakubembeleza. Sasa twende sasa tukaimbe hii, twende sasa nini eh? I say it is difficult, terrible, terrible. Huyu sasa ni mwalimu wa kimungu, sasa anatufundisha kanisa ni Mungu.
Kama vile tunavyopata tabu sisi walimu wa kawaida wa ulimwengu, yule mchungaji amebeba kanisa lote, si ndio mchungaji? Unajua maana ya mchungaji? Si ni kiongozi? Si ni kiongozi?
Amen.
Anachunga watu wote, na anaowachunga lazima wajue. Sina Biblia imesema, si mchungaji anajua kondoo wake au mimi najichungia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona mmeinama sana. Hebu punga mkono na mimi. Twende pamoja. Twende pamoja. Ingawa tu mtaondoka utaenda na maisha yako ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kama ni mchungaji anatuchunga sisi, anatujua vyema, maana yeye anamwakilisha Mungu. Mungu anasema naye kuhusu wewe kondoo. Kama ni mturuku unaenda kulisha majani ya watu, mashamba ya watu, anajua. Kama ni kondoo mwema, anajua. Lakini ukidondoka, sio anakata tamaa, anakazana kama sisi tunavyokazana kufundisha huko. Unafundisha tu, unafundisha, saa ingine na kakiboko kanapita, na yeye anaweka kakiboko, anakutenga kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona watu wengi hutaka mkato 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 mkato. Mimi wapendwa, niliokoka mwaka 98. Vijana wangu wote maisha kanisani. Kila nikimtumikia Mungu naongezeka zaidi. Nilianza kuimba nikiwa mdogo, napiga kinanda mdogo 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 kabisa. Kila nikikazana mafanikio yanakuwa tele. Baadaye Mungu akawa anasema na mimi kabisa. Nikatambua, nikapata ufahamu, nikapata maadili ya kimungu, mafunzo. Nikasema huku si ndo kwenyewe. Lakini ndani ya uimbaji majitu yanarukaruka ovyo ovyo tu mengi. Unaona? Mwingine unaimba naye kabisa anaoa kienyeji. Ah, sema vipi? Unaenda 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 unaenda. Mpaka sasa nina miaka 40, mpendwa. Nikikalkulate miaka tele iliyopita, nimeona mengi sana ya watu kudondoka, kusimama, kudondoka, kusimama, kudondoka, kusimama ndani ya kanisa. Tunaposema tunatakiwa tuambatane na Yesu mwenyewe, maana yake ni kufuata kanuni na taratibu za kimungu ili kukufanya usimame tena, ili kukufanya ufikie malengo tena. Huyu mchungaji wetu anayetuongoza, kazi yake ni kukusimamisha wewe, kazi yake ni kukutangulia, pita hapa. Wewe ni kuambatana naye, usiwe na shida. Wewe ni kufuata taratibu za kanisa, wala sio shida, maana yeye si mchungaji, yeye si ndo ananichunga mimi. Kwa hiyo mimi nafuata kanuni. Unapoona umeondoka hivi, anakurudisha, unakaa kwenye njia, unatembea, unatembea, ulikuwa kwenye hatua fulani, unaenda hatua nyingine, unapanda, unapanda mpaka unakomaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpigie Yesu makofi. Haya yalikuwa makofi ya kwangu tu. Tumpigie Yesu makofi mwenyewe sasa. Asante sana. Anasema pointi nyingine, unapaswa kufanya maamuzi binafsi ili uweze kufikia viwango vikubwa katika kila eneo unalotamani, la sivyo utaishia kuwa mtu wa kawaida. Unapaswa kufanya maamuzi binafsi ili uweze kufikia kiwango kikubwa kikubwa zaidi. Ni lazima uwe na maamuzi binafsi. Kuna washirika wengine wameweka maamuzi yao kwa watu wengine wawaamulie kusimama au kudondoka. Wapo. Kuna washirika kazi yao ni kuegemea watu wengine, yaani wao ndio wanawaamulia kwamba sasa niwe moto kabisa, yaani ni yuko moto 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 kwenye idara zote, halafu mtu yeye akichuni hivi anadondoka.
Chini chini chini, yaani yeye hajisimamii mwenyewe. Yesu anasema, Mungu anasema mchana wa leo ni hivi, ni lazima kufanya maamuzi binafsi ili uweze kufikia kiwango cha juu. Mimi Mwalimu Samuel na familia yangu nisimtegemee mke wangu wala watoto wangu, nisimame mwenyewe, lakini nina wajibu wa kufundisha na kuambia wewe Charity fanya hivi, wewe ni wajibu, lakini ikija swala la maamuzi, mimi mwenyewe natakiwa niamue. Kama naweza kuamua sasa, namchengachenga mke wangu, naamua vya kwangu, sifikiri. Ndio maana nasema hivi, unapaswa kufanya maamuzi binafsi ili uweze kufika viwango vikubwa katika kila eneo unalotamani, la sivyo utaishia kuwa mtu wa kawaida, utaishia kuwa mshabiki, utaishia kwenye ushabiki tu, utakuwa mshabiki. Hoja nyingine, unapaswa kuwa mtii na kukubali kufundisha, amini kufundishwa na watu wengine. Kuwa mtii na kukubali kufundishwa na watu waliokutangulia bila kuwaza kwa dharau wala wewe kukata tamaa. Kuna dharau imezungumzwa, kuna tamaa imezungumzwa hapa. Usikate tamaa, lakini usiweke dharau. Lakini anasema sasa uwe mtii. Sasa wewe rafiki yangu ni mtii wapi? Leo Jumatano huji, kosa hapo. Leo Ijumaa huji, kosa, unaibuka Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumezungumza utii, kuto kukata tamaa, unajifunza kwa wengine. Lakini anasema unapaswa kuwa na shauku ya kujifunza kila siku, maana kujifunza hutufanya kutokubaki pale pale tulipo. Tunapaswa kujifunza, kuwa na shauku, ile motivation, kuwa na shauku, hamasa. Wengine akisema mtu kufundisha hapo anasinzia kabisa, anasinzia kabisa, hakuna hamasa, hauna hamasa hapo alipo. Mchana wa leo nasema unatakiwa kuwa na shauku. Shauku maana yake motivation kwa lugha ya Kisukuma. Unaona motivation, hamasa unakuwa nayo ya kujifunza kila siku. Hajasema mara moja, kila siku. Maana kujifunza hutufanya kutokubaki pale pale tulipo, bali hutupa nguvu ya kuendelea mbele kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu hiki tumejifunza. Nisome kurasa mmoja hapa, kitabu cha Rutu sura ya kwanza. Ndio kumalizia. Kuna hadithi hapa nzuri sana. Naweza kusoma mstari wa kwanza huo. Mimi nianze na mstari wa tatu. Nitasoma. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili aliitwa Ruth. Wakakaa huko yapata miaka 10, wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili. Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu. Maana huko katika nchi ya Moabu amesikia kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Sawa sawa. Basi akatoka pale alipokuwepo na wanawake wawili pamoja, na wakweze wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwake mamaye, nyumbani kwa mamaye.
Bwana na awatendee mema ninyi kama ninyi mlivyomtendea mema hao waliofariki na mimi pia. Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia, wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. 11. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee kwenu kufuatana nami, kufuatana na mimi. Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema tumaini, kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume, je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na waume? La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe. Lakini Ruth, iko jambo la kujifunza kwa huyu dada. Lakini Ruth akaambatana naye, naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake, basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Huyu ni Naomi anamwambia huyo Ruth aondoke tu, naye aondoka aende akaendelea maisha mengine, kwa sababu yeye alienda ng'ambo nyingine kuishi kwa Moabu na mume wake na watoto. Watoto wakaoa huko kwa Moabu, lakini akafa mume wake na watoto wakafa, watoto wake waliokuwa wakabaki tu wakwe. Huyu mama anatia huruma, anawaambia nendeni wapendwa. Kuna jambo la kujifunza hapa kwa huyu dada Ruth. Lipo jambo limejificha hapa la kujifunza. Unajua ni kwa nini? Huyu mmoja Orpa, yeye alipo, kwa sababu Naomi aliweka mazingira, kweli ni halisia kabisa, halisia kabisa. Mazingira ambayo aliwaambia mimi siwezi kuzaa, na hata nikizaa nitasubiria mpaka watoto wangu wakuwe wawe waume zenu. Hiyo ni jamii ya inheritance ya kurithi. Lakini anasema rasha, hamtaweza kuvumilia. Anawaambia uhalisia. Huyu Ruth huyu alikuwa anaona ndani ya moyo wake kuna mafanikio mbele ya safari yake. Alikuwa anatambua kabisa kule mbele, kule ng'ambo kuna mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ambo yako kuna mafanikio, mbeleni kuna mafanikio makubwa. Ndipo hapa unaona huyu Orpa anaondoka, mazingira yanamshindwa. Wewe mshirika wa Betheli, mazingira ya Mburumishe yanakushinda, unakata tamaa, unakata tamaa kwa sababu mazingira menyewe, kwa sababu alipokuwa anazungumza huyu Naomi ilikuwa ni reality, ilikuwa ni kweli kabisa, hana watoto wa kiume na hawezi kuzaa, maana hata mume hakuwa naye. Tunaposoma hadithi hizi tunazitransform, unatoka kwenye hadithi ya Biblia yale ambayo yalitendeka, unaleta kwenye hadithi ya maisha yetu ya kila siku. Tuko Mburumishe, maisha ya Mburumishe yanakushinda, unakata tamaa, unaacha kusonga mbele kwa sababu tu umeshawishiwa na mambo ya Mburumishe. Lakini Biblia inasema hivi, huyu Ruth hakukata tamaa, akasema ulipo na mimi nitakuwepo, utakapokufa na mimi nitakufa. Na wewe mwanaburumishe, na wewe mwanabetheli, unatakiwa kumng'ang'ania Yesu, unatakiwa kuambatana naye, umwambie kwamba mchana wa leo, umwambie kwamba Yesu ulipo nitatembea na wewe, nitaambatana na wewe. Unatakiwa kung'ang'ania.
Amen.
Sio sipo, sio sipo. Naomi ali nani huyu Ruth, huyu dada huyu aling'ang'ana. Angalia maandiko magumu kabisa hapa, anasema akasema huyo nani Ruth akasema, naye Ruth akasema usinisihi nikuache nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Wewe mchana wa leo mwambie Yesu Kristo mwenyewe, mwambie Bwana, mchana wa leo nitang'ang'ana na wewe, nitaambatana na wewe ulipo, na mimi nitakuwepo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaposoma maandiko haya yananitia moyo na yananishangaza sana. Huyu dada anasema, yeye anasema moyoni mwake, anamwambia Naomi, na akasema Rusi, akasema usiniache, usinisihi nikuache. Mwambie mchana wa leo Yesu asikuache. Mwambie mchana wa leo Yesu asikuache. Usiniache kamwe. Mwambie usiniache. Anasema usinisihi nikuache, nirejee, nisirudi kule kwa ibilisi tena. Usinisihi. Kazana, kaza mwendo. Duniani hapa tunapita tu. Kaza mwendo. Kule mbele kuna mafanikio, kule mbele kuna taji ya uzima, kule mbele kuna mafanikio ni tele. Unakata tamaa ovyo ovyo tu, ovyo ovyo, ovyo ovyo, ovyo ovyo. Hii haijalishi una umri gani. Tunapozungumza maana ya kuambatana na Mungu, maana ya kuambatana na Yesu, maana yake ni kushika kanuni, maana yake ni kutembea naye, maana yake ni kufuata kile ambacho yeye anataka wewe uwe. Sio ovyo ovyo, sio simple simple. It's not simple. Ni michakato. Unapaswa kufuata kanuni na taratibu, unatakiwa ung'ang'ane. Tumeona Elisha, tumemwona Ruthi, aling'ang'ana, alikazana, akasema rasha, sitakuacha, ulipo na nitakuwepo, yaani watu wako watakuwa watu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa kwanza sasa, pale utakapokufa nitakufa nami, na papo papo nitazikwa. Bwana anitende vivyo na kuzidi, ili kufa tu yani kitawaseparate kati ya Naomi na Ruth. Kifo tu. Hii ni imani ya juu sana, ni mshikamano wa juu sana. It is a compact, yani ni solid compact, yani ni muunganiko ambao huwezi kuutenganisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, tunatakiwa tujitahidi. Unatakiwa kufuata taratibu na kanuni. Kipi kitokea baada ya hapa Ruth? Kwa Ruth. Soma Biblia utajifunza. Mafanikio tele yalikuja mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mafanikio tele. Naomba usimame ulipo. Naomba usimame, nimemaliza.